Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa ya somo letu la usul al-fiqh, alwajizu fi usul al-fiqh cha al-ustadh Dr. Wahbah Zuhaili, rais wa qism al-fiqh al-islami wa madhahibi fi jami'ati Dimashq. Na leo tuko ukurasa 73. Tunaanza kwenye kipengele namba 2, nafikiri antakuna la illatu wasfan dhahiran jaliyan. Ndio hapo Tulikuwa tunazungumzia somo la shurutu ala illati ambazo ni 4, tumeshuka na 2. Tuliangalia moja tu nafikiri kwa somo lilotangulia Ndio ile. Sasa tunakuja ya pili. Antakuna la illatu, kiwe chanzo cha sheria, wasfan ni maelezo dhahiran yanayoonekana jalian waziwazi. Kile chanzo cha sheria kiwe ni maelezo yanayoonekana waziwazi, isiwe ni jambo la kwenda kuhangaika mno katika kulitafuta. Kiasi cha namna hii kinakuwa rahisi sana, kwa sababu unajua kuwa sheria hii imetungwa na chanzo chake ni hiki. Kwa hivyo utakitizama kile chanzo, kikipatikana kwenye jambo jingine lolote lile, utatoa hukumu kama ile, kwa sababu ni chanzo kinachoonekana kwanza, kinachoweza kuelezewa, kinaelezeka na kinaonekana wazi wazi wazi. Vile vyanzo vya kutafuta vina mashaka kidogo. Labda tutoe mfano wa maisha ya mtu. Yaani kama kuna mtu mwezi wa Ramadhani umemwalika futari, alafu ukakuta muhogo uliopika kwa nazi hakula, ndizi mbichi ulizopika kwa nazi hakula, ndizi mbivu uliopika kwa nazi hakula. Unakitafuta chanzo cha yeye kutokula vyakula vile ni nini? Unaweza kugundua kuwa nazi ni kitu ambacho pengine yeye hakipendi au kinamdhuru, akaacha muhogo uliopikwa kwa nazi, akaacha ndizi mbichi zilizopikwa kwa nazi, akaacha ndizi mbivu zilizopikwa kwa nazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinapimika mpaka unasema huyu vyakula vinavyopikwa kwa nazi hali. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo chanzo kinachoonekana waziwazi, kinachoweza kupimika na ukasema sasa hiki ndio chanzo cha sheria. Hili ndio jambo kubwa sana vile vile katika masharti ya illa katika kiasi. Na hapa ndio tunapobishana. Mwingine akafanya kiasi kwa kitu ambacho hakipimiki, mwingine akafanya kiasi kwa kitu ambacho kinapimika. Twende tutoe mifano. Ai, kwa maana mudrakan kinagundulika, mudrakan kinagundulika chanzo hiko bi ihda alhawasi dhahira, kwa moja ya hisia wazi wazi, kwamba unaweza ukakiona kwa macho, unaweza ukakisikia kwa masikio, unaweza ukakiramba kwa ulimi, unaweza ukakinusa kwa pua, unaweza ukakigusa kwa mkono au kiungo chako chochote, kinaingia. Lianna alillata, kwa sababu chanzo cha sheria hiya alwasfu, ni yale maelezo almuarrifu lilhukmi, yanayoitambulisha hukumu. Fala budda an takuna amran dhahiran, basi hapana budi liwe jambo la waziwazi. Yudriku alhissu wujudaha, hisia inadiriki kuwepo kwake, yani inagundua kuwepo kwa kitu hicho, fil asli wa fil far'i aidan, katika ule msingi na katika lile tawi vile vile. Na tumesema msingi ni nini? Ni lile jambo ambalo limetajwa hukumu yake katika sheria kwenye aya au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au makubaliano ya wanazuoni. Ule ndio msingi. Tawi ni lile jambo jipya lililojitokeza katika jamii ambalo tunalitafutia hukumu na hatujaona hukumu yake kwenye Qur'ani wala kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kwenye makubaliano ya wanazuoni. Hilo ndio linaitwa tawi, kinyume cha ile asli. Sasa iwe maelezo yanapatikana kwenye asli na kwenye tawi kwa namna inayofanana, ndio tuweze kutoa nini? Kutoa hukumu namna moja. Kwa mfano, kal iskari, kama kulewesha.
Ni wasfun dhahiru, ni maelezo ya wazi kabisa. Yudriku alhissu, hisia inadiriki kulewesha, fil khamri, katika mvinyo au pombe yoyote ile, ikiwa ya kiwandani, ikiwa imepikwa kienyeji, lakini bado kitu chenye kulewesha kinaonekana wazi wazi katika aina yote ile ya pombe. Wa fi ayi nabidhi, na katika bia nyingine akhari yoyote ile, muskirin, yenye kulewesha. Nabidhi ni bia, maana kama nilivyokuambieni pombe zina aina, lakini jambo la msingi ni kwamba zinalewesha. Zile aina zisikubabaishe. Kuna nyingine zinaweza kuonekana kama juice tu, na kuna nyingine sasa hivi zimefikia kuonekana kama ice cream au kama mtindi. Mtindi huu mtindi waweza kuwekewa kwenye glasi ukaona kama ni mtindi tu, kumbe si mtindi, hicho ni kitu kingine kabisa. Lakini format yoyote ile, muundo wote ule utakaokuwa, madhali unalewesha, tutapata hukumu ile ile ya kwamba hii ni pombe. Tumefahamiana? Ziko nyingine siku hizi ni keki, za kupewa keki kumbe kitu. Tumefahamiana? Ehe, keki hizi keki zinaweza kutengenezewa mambo ukapewa, mara mdomo ukaanza kupinda, shekhe vipi? Kuna watu wanaliroweka nanasi kwenye mambo fulani, alafu unaletewa limekaa kwenye friji, unakula, unaona unakula nanasi tu, kumbe kitu. Lakini haya mambo tena tukiyasema msikitini mtapata nafasi wengine kusema mambo mengi sana. Twendeni mbele. Wasigharu, na utoto, kwa maana kuwa mtu mtoto mdogo. Amrun dhahirun, ni jambo liko wazi. Yudraku bilhissi, linapatikana kwa hisia. Fi thubuti alwilayati ala saghiri, kwa kuthibiti kusimamiwa mtoto mdogo. Na mtoto mdogo kila mtu anamjua kama mtoto mdogo. Swala mtu kuwa mfupi si swala la mtu kuwa mtoto mdogo. Ufupi ni kitu kingine na utoto ni kitu kingine. Kwa hivyo wasigharu amrun dhahirun yudraku bilhissi, hupatikana kwa hisia. Fi thubuti alwilayati, katika kuthibitisha usimamizi ala saghiri, wa mtoto mdogo, kwamba mtoto mdogo hata akirithi mali itabidi asimamiwe. Hata tukitaka kumpa zawadi yake kwenye mashindano, kashindana kwenye mashindano ya kuhifadhi Qurani kapata shilingi milioni 1, lakini haiwezekani pale wakati wa makabidhiano pasiwe na mtu wa kumsimamia. Aweza kupewa pale bahasha milioni 1, akitoka nje tuko akanyang'anywa, au anaweza akafanya uamuzi wa kijinga pale kwa milioni 1 aliyopewa. Kwa lazima asimamiwe. Watitwafu lhirrati, te ina kisra hiyo tito. Watitwafu lhirrati, na kuzurura zurura paka. Wasfun dhahiru, ni maelezo yaliyo dhahiri, yura bil aini, yanaonekana kwa macho. Paka hatulii mahala pamoja, anakwenda huku na huko. Ndio maana wataalamu wa wanyama fugwa hawa wanaoishi na binadamu, domestic animals, wanasema mbwa unaweza kwenda naye safari na yeye akakufuata, lakini paka ni shida sana kwenda naye safari akakufuata. Paka anazubaa sana njiani, na mara anaweza kuingia uchochoro mwingine mkapotezana. Lakini mbwa anamfuata bwana wake hata kilomita 10 20 huko nyuma anakwenda tu. Ndio wale wanaokwenda kuwinda usasini kusaka wanyama wanafuatana na mbwa, lakini thubutu huwezi kufuatana na paka. Paka labda umembeba, paka hufuatani naye hata siku moja. Yuko mzee mmoja wa Kiarabu aliniambia, ahsant rabbil alkalb ant rabbil hirra, kaniambia bora ufuge mbwa kuliko kufuga paka. Nikamuuliza kwa nini? Akanambia alkalb ya'rafu rabb walhir ya'lafu albayt, mbwa anazoea bwana, lakini paka anazoea nyumba. Ukihama wewe paka wako hahami, utahama peke yako. Paka ikishazoea makuta vichochoro vile vile atabaki mle mle, na unaweza kumchukua ukaenda naye nyumba mpya akatoroka akaitafuta ile nyumba ya zamani. Lakini mbwa ukihama unahama naye, kwa sababu mbwa anamzoea bwana, paka huzoea nyumba. Kwa hivyo Akasema bora kufuga mbwa kuliko kufuga paka. Mbwa uzoea bwana, paka uzoea nyumba. Lakini yeye alikuwa na fumbo la mbali, alikuwa anawashambulia akina mama. Kwa wako wanawake wanamzoea mume anapokuwa nacho tu, akiwa hana kitu wanamuona kinyaa. Haya, twende. Kwa hivyo paka yeye fayasluhu illatan li taharati suriha, inafaa kuwa ni sababu au chanzo cha kusafisha, kutoharisha makombo yake. Yaani kitu alichokitia mdomo paka kitakuwa tohara. Kwa sababu gani? Kwa sababu paka anazunguka sana na ana tabia mdomo wake kuchafuka, lazima akaupanguse. Atapata maji atakwenda kunywa, ataukosha, atapata majani ataupangusa. Paka ana umaridadi fulani hivi wa kusafisha mdomo kila wakati, hapendi mdomo wake uwe mchafu. Kwa hivyo paka akitoka tu, hata kama kala vumba, akitoka tu baada ya nusu saa akirudi vumba hana tena. Ule mdomo kisha usafisha kwa jambo lolote lile, atakwenda kusugua japo kwenye majani. Kwa hivyo paka akitia mdomo kwenye maji, hatusemi maji yale ni najisi, kwa sababu tabia ya paka hapendi kubaki na uchafu mdomoni. Tumefahamiana? Na kwa hivyo kule kutoka kwake na kuzunguka paka ndo kujisafisha kwake kule. Na hata ukimchunguza anapojisaidia haja kubwa paka anatanua miguu sana, halafu anajibena kweli kweli. Kwa hivyo mzigo anautoa kwenye ile ile njia ajitapakazi, anashusha vizuri, halafu akimaliza anatafuta mchanga popote, anasogeza sogeza, anafukia fukia. Na ndio maana paka anayefugwa penye saruji simenti hivi atakuletea tabu, kwa sababu anataka pa kujisaidia lazima ipo pana mchanga au pana shimo. Anachimba. Kwa hivyo waliochunguza maisha ya wanyama wanamuona paka yuko kwenye usafi zaidi kuliko wanyama wengine. Kwa hivyo amefaa kuwa paka awe tohara. Katika dini ya Kiyahudi, nafikiri sijui mpaka leo, wao paka ni najisi. Asa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiangalia ile, na kwa sababu Mayahudi walitangulia kukaa Madina na watu wa Madina walijenga tabia ya kumuona paka naye ni najisi, ilikuwa tabu kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema innaha laysat binajis, innaha min at-tawafina alaykum at-tawafat. Utaiona hadithi huyo si najisi, ni katika wanyama wanaozunguka na nyinyi kila wakati. Akinajisika itakuwa hatari kweli kweli. Kama vile kuku akiambiwa ni najisi, mbuzi aambiwe ni najisi, bata aambiwe najisi, ng'ombe aambiwe najisi, washamba wataishi vipi? Nimefika mimi kuna sehemu Tanzania hii mtu analala na mbuzi mahala pamoja. Wengine walala chini ya mvungu mbuzi, wengine pale pale kitandani anapolala yeye, wengine kwenye mkeka hapo hapo na mbuzi anajibwaga hapo hapo mpaka asubuhi. Wanaamshana sasa. Akiamka bwana mkubwa anamwambia mbuzi yako kumekucha. Sasa unafikiri ukihukumu mbuzi kuwa ni najisi balaa lake litakuwa dogo? Kuna watu nyumba yao ndio hiyo na kuku wanalala humo humo chumbani. Kwa kuku, mbuzi, paka, ng'ombe hawa si najisi. Labda najisi ni vile vinyesi na nini, lakini wao kama wao si najisi. Walishiraku fil qadri, na kushirikiana katika kiwango cha alkaili, ujazo au alwazni au uzito. Kaili tumesema ujazo na wazni tumesema uzito, na tumeyakuta sana maneno haya huko nyuma. Mjenge mazoea mnapotalii, isiwe tena kila linalosomeshwa unaandika tu, kila linalosomeshwa unaandika tu, inaonekana we ama utalii au uko nyuma ukamati kichwa chako. Yuko mtu mmoja kwa anakuja kusoma kwangu, kila neno analiandika. Nikamwambia wewe ushaandika sana, haamini. Nikamwambia tufungue kurasa za nyuma, maneno yote yale anayoandika huko nyuma tayari alishaandika. Nikamwambia una tatizo ama utalii au kichwa chako kibovu, njoo nikuandikie kombe. Una mashaka, utakichora kitabu chote, utakuwa kama uso wa yule Makonde wa Msumbiji, machale tu kitabu kizima. Twendeni. Alkailu walwazni, ujazo na uzito, maatihadi jinsi, pamoja na kuwa jinsi ni moja, yudrakani bilhisi, vinagunduliwa kwa hisia, fil amwali ribawia sita, katika zile mali za kiriba sita tulizozitaja kule nyuma kwenye masomo yaliyotangulia, kwa wale ambao wamehudhuria. Al amwalu ribawia, alburru bilburri washairu bishairi watamru bitamri, akazisema zote zile kule. Wa fi kulli malin akhar min almukhaddarati, na katika mali zote zinazofanywa vipimo. Fa in kana alwasfu khafiyan, ikiwa maelezo yamejificha hayako wazi, lam yasiha at-ta'lilu bihi, Haitofaa kuzifanya kuwa ni chanzo cha kisheria. Lazima maelezo yawe yako wazi, hayajajificha. Lianau la yumkinu tahaququ min wujudi wala adami, kwa sababu haiwezekani kuwa na uhakika wa kuwepo kwake au kutokuwepo kwake. Fala sihu, kwa mfano haitofaa ja'alu taradhi, kuyafanya maridhiano baina almutabayiaini, baina ya wazuianaji wawili, illatan linakhli almilkiya, chanzo cha kuhamisha mamlaka fil iwadaini, katika vibadala viwili. Iwadaini, vibadala viwili. Tumeyasema haya kwenye darasa za nyuma, lakini tunakumbusha tu kwamba biashara msingi wake mkubwa ni nini? Ni kubadilishana mali kwa mali au mali kwa pesa, kwa thamani. Ndio msingi mkubwa wa biashara, kwamba zamani ilikuwa matumizi ya pesa ni kidogo, na hasa vijijini. Anakuja mtu anauza nguo au ndoo, mikoba, lakini yeye anapewa mpunga, anapewa ngano, hapewi pesa. Ndio inaitwa mali kwa. Zamani ilikuwa kubwa sana, siku hizi imepungua. Pakitokea mahala pana vita, pesa hazipatikani, watu wanarudi tena kwenye barter system, mfumo wa kubadilishana mali kwa nini? Kwa mali, mali kwa mali. Alafu mfumo wetu wa kawaida ni mali kwa pesa, kwamba wewe unatoa mali alafu yule anakupa nini? Pesa. Na hiyo ndio biashara maarufu tulionayo. Hasa hivi vibadala viwili mnapobadilishana, kazi yake nini? Kazi yake ni kuhamisha mamlaka kutoka kwa mwenye bidhaa kwenda kwa mwenye pesa. Kama wewe unauza kanzu, mwenzako anakuja na pesa, ina maana ukimuuzia sasa kanzu ile huna mamlaka nayo, ana mamlaka nayo yule ambaye umefanyaje, umemuuzia. Na zile pesa alizokupa hana mamlaka nazo tena yeye, una mamlaka nazo wewe uliyemuuzia. Kwa hivyo manake biashara ni kuhamisha mamlaka, kuhamisha mamlaka ya mali kwenda kwa mnunuzi na kuhamisha mamlaka ya pesa kuja kwa nani? Kwa muuzaji. Ndio ilipokuwa mfano zamani unakwenda na mbuzi ukapewa gunia la mpunga. Kwa hivyo unabadilishana mamlaka. Wewe sasa mbuzi ummiliki tena, atamiliki yule mwenye gunia la nani? La mpunga. Na mwenye gunia la mpunga hamiliki tena gunia la mpunga, unalimiliki wewe mwenye nani? Mwenye mbuzi. Kwa hivyo unabadilishana mamlaka. Ndio inaitwa naqlul milkiya. Na somo hili linaingia katika mambo ya nini? Ya uchumi. Sasa kama hujajiongeza ndio unasema ehe, tena sisi tumekimbia skuli, tunakuja msikitini tupate nafuu, shekhe anaturudisha tena skuli, shule. Ni lazima tunasoma hapa kuhamisha mamlaka ya kitu kwenda kwenye mkono mwingine. Ndio kazi kubwa ya biashara. Sasa msingi wake ni ridhaa, ndio ila iwe mtu anauza kwa ridhaa yake na mtu ananunua kwa ridhaa yake. Lakini ridhaa sasa kuijua kwamba imepatikana haijapatikana ndio penye kazi ngumu. Kwa sababu mtu anaweza kuwa nyumba yake inauzwa na benki, kakopa, kashindwa kulipa, kwa nafikiri anaiuza nyumba kwa ridhaa, kalazimika. Tumefahamiana? Au kuna mtu katumwa na mkewe, lazima leo ukanunue nyama ya ng'ombe steki kilo 3, kama hujaleta hapa mimi nakwenda kwetu nitakufanyia tifu kubwa sana. Anatoka anakwenda pale bucha kununua nyama shingo upande, si kwa ridhaa yake, atakamridhishe mkewe tu. Tumeelewana? Sisi siku za sikukuu tunatembea na watoto, mtoto analia baba, anapiga na miguu chini, ile nataka ile, anatikisa miguu hivi, unaitazama pochi, mikate nyumbani hakuna, kesho sijui kama utakunywa chai, yeye anakuforce umnunulie bofu, kisanamu, kigari. Unakwenda kununua pale shingo upande kupunguza zogo la nani? La mtoto. Kwani ulinunua kwa ridhaa pale? Sa ridhaa ni kitu kimejificha. Ndio maana kuna mjadala mkubwa kule kwenye ndoa kwamba je, baba akimlazimisha mtoto wake wa kike kuolewa na mtu asiyemtaka, ndoa inasihi haisihi? Kuna mashaka makubwa sana. Na hapa ndo kwenye biashara mtu anaweza kulazimishwa. So mahakama imekulazimisha uza nyumba yako, kama uuzi tutaiuza sisi, uwalipe watu madeni. Kwani pana ridhaa pale? Hapana ridhaa, kwa sababu ridhaa ni kitu kimejificha. Kwa hivyo kwenye biashara si hatuwezi kujua yaliyomo ndani ya nyoyo za watu. Kaja mtu kununua, kaleta pesa, tunamuuzia. Karidhika, hajaridhika, atajijua mwe. Kwa hiyo ndo hapo anaposema naijua fala yasihu ja'alu taradhi, Basi haifai kujalia au kufanya maridhiano baina almutabayiaini, baina ya wauzianaji wawili, yani muuzaji na mnunuzi, illa tankuwa ni chanzo linakhli almilkia, cha kuhamisha mamlaka fil iwadhaini, katika mibadala miwili. Lianna ataradhi amrun qalbiyun, kwa sababu maridhiano ni jambo la moyoni, jambo la moyoni hulijui. Ndio maana shekhe anayefungisha ndoa pale akishakuwa walii, kampa mkono yule anayeoa, nimekuozesha binti yangu nani nani, yeye anajua pale tu. Hata ukenda huko kuzungumza na huyo binti, siku hizi wameiweka muhimu hiyo ya kwenda kuchukua ridhaa ya binti katika, kwa sababu kesi zimekuwa nyingi mahakamani, watoto wa kike wanalalamika kwamba wanaozeshwa watu wasiowataka. Na si hilo tu, kuna nyingine zinakuwa kubwa, anamtilia sumu, so hamtaki. Kuna mmoja alikaa na kisu mle chumbani, akasema aje hapa, nalikata rungu lake. Kwa hivyo zimekuwa kesi ngumu sana. Sasa lazima awe mjane awe mwari, upate ridhaa yake, usifanye mchezo, ambayo ndo rai ya Abu Hanifa tangu mwanzo na rai ya Shia tangu mwanzo, kwamba ridhaa kwa mwari na mjane. Rai ya Ibadhi na Shafi ilikuwa kwa mjane ridhaa, kwa mwari hata kama hana ridhaa. Lakini siku hizi tumekubaliana zaidi na rai ya Abu Hanifa na rai ya Shia kwamba awe mwari awe mjane, ridhaa yake ni muhimu. Kakaa na mundu kule, unalipeleka dude analikata, si balaa hiyo? Lazima ipatikane ridhaa. Na watoto wa siku hizi hawana haya, anasema nautaka muungano, sikusudi kitu kingine. Ridhaa ni jambo limejificha, amrun qalbiyun, jambo la moyoni, la yumkinu idrakuhu, haiwezekani kuligundua kwamba ndani ya moyo karidhika hajaridhika, mpaka aseme au aoneshe ishara. Usiusemee moyo, huwezi kuingia ndani ya moyo wa mtu. Ndio Waswahili wakasema usiusemee moyo, yani moyo wa mtu mwingine hujui ulivyokaa. Anaweza kuwa anacheka lakini kitu hataki, anaweza kuwa analia kumbe kwa furaha, kwa nini mmenichelewesha mpaka saizi? Kwa kilio tu na kicheko havijatosha. Amrun qalbi. Wa inama alladhi yudraku huwa alijabu walqabul, kinachopatikana ni kule kuridhika, kuwajibisha na kukubali. Ndio ile kusema nimekuozesha, na yule anasema nimefanyaje, nimeoa. Wengine wanafanya wakati ule wa kufunga ndoa, upande wa pili wanakuwepo yule mwanamke na wanawake wengine wamewekwa hapo, anafanya upazia hivi, anafungishwa ndoa huku anasikia naye mwanamke. Nchi za Ulaya wamefuata Ukristo, wote wawili wanakuwa pale pale, nimekukubali, nimekukubali, wanakumbatiana na nyinyi mnawatizama. Na sasa hivi Waislamu wa Ulaya wameanza kutekeleza hii, wanafungisha ndoa Kiislamu, lakini mwanamke huku mwanamume huku, alafu wananyuka kwenda kukumbatiana pale, mnawaona nyote. Tena baadhi ya Waislamu washaanza kuzifanya hizo bila shaka. Tena mwenye kufumba macho, mwenye kufumbua, shauri yake. Na nyinyi wapiga picha ndio mnasogea karibu zaidi. Yote kutafuta ridhaa. Anasema wa inma alladhi yudraku walijabu walqabul, vinapogundulika au vinafahamika ni kule kutoa ruhusa na kule kukubali, ambayo ni madhinatu taradhi, na ni eneo la kudhaniwa kuwa pana maridhiano. Bado vile vile uhakika hatuna. Hata akisema nimekukubali, pengine kalazimishwa, kama hujankubali tutakufukuza kwenye familia yetu, au yule mwanamume kama hujamuoa tutakufukuza kazi, tutakunyang'anya mtaji tuliokupa. Bado uhakika hasa wa ridhaa za moyo ni jambo gumu sana, lakini angalau kidogo inadhaniwa kuwa akisema nimekubali, kidogo inaonekana imepata nguvu. Waljimau, na kufanya kitendo cha kijitu kizima, kupumzika mwanamke na mwanamume, sina haja ya kwenda ndani. La yasluhu wasfa munasiban lithubuti nasabi, havitoshi kuwa ni maelezo yanayolingana kuthibitisha ukoo. Yani mfano mwanamke na mwanamume wameoana, akizaliwa mtoto kabla hawa kuingiliana, bila shaka yote yule bwana ataruka, atasema si wangu. Au mimba ikibainika kuwa imeingia kabla yeye hajamuingilia, bila shaka atasema kuwa si wake. Lakini je, akimuingilia halafu yoyote anayezaliwa aseme kuwa ni wake kwa sababu kamuingilia?
Au inawezekana alimwingilia na mwingine akaja akamwingilia. Au pengine siku ile ile mwanamke yule aliagana na bwana wake, mimi naolewa, akampa mzigo. Mambo kijitu kizima, hasa wajane. Inaweza kuwa alikuwa na mtu wake siku nyingi, akamwambia nasikia unaolewa, basi sogea kichochoroni nikukabidhi mara moja. Au twende kichakani au kisimani chuma mboga, akamchumisha mboga. Wakamaliza, alafu akakoga, anajipanga, akaenda usiku akalala na mume. Inatosha kwani kuthibitisha kuwa nasaba ni huyu mume kwa kufanya tu kile kitendo. Siku hizi katika science kuna kitu kinaitwa DNA. DNA ni system ambayo inakubainishia kama ile damu ni yako au si yako, kama anakuhusu na makalal na makarame, kama wanavyosema wale Wahindi, na makalal na makarame, hii chumvi halali au chumvi haramu, manake wako si wako. Bado wanazuoni hawajajenga makubaliano ya pamoja, lakini wale wanazuoni wanaopendelea mambo ya utafiti wameanza kulizungumza hilo kwamba je, linatosha kuthibitisha au halitoshi, lakini liko kwenye mazungumzo. Sikumbuki kama ushakubaliana wote, kwa sababu na sisi Waislamu tunazo zile za hati dalil, hati dalil zinaweza kutufikisha mahala tukagawana mapande kwa jambo ambalo linahitaji msimamo wa pamoja, lakini kwenye sheria za nchi limeanza kutumika. Haya, kwa waljimau na kuingiliana mwanamke na mwanamume, la yasluhu, hakufai wasfan kuwa na maelezo munasiba yanayolingana lithubuti nasabi, kuthibitisha ukoo. Kwa kuingilia tu haijatosha, kwa sababu anaweza kumwingilia lakini asimuingizie mimba. Na siku hizi kuna balaa jingine, anaweza mwanamke akaingiziwa mimba bila kuingiliwa. Ziko njia nyingi tu. Anaweza kupewa ndani ya kikombe cha kahawa akaenda akajimiminia mwenyewe, akapiga tikitaka akaumimina mzigo. Yanawezekana. Kuna mambo mengi kweli. Anaweza, watu ni wakorofi bwana. Anaweza kusema mimi ndo nimeposa nimekataliwa, basi okay, nampa mzigo akaumimina. Anamtilia kwenye kifuko cha malai cha plastiki cha kuingiza hii malai, anaambia nenda, anauchukua. Akifika anakamua mzigo anamimina. Na wewe upo kila siku pale, jembe unalo wewe mkononi. Lakini watu wanapanda shamba wanalipanda wengine. Dunia imekuwa na ujanja mwingi. Mashehe wa kutizama chini, subhanallah subhanallah, hawafai katika ulimwengu huu. Ulimwengu unataka watu macho makavu tu. Tuelezane ukweli. Kesi ngumu. Kwa hivyo kwa kumwingilia tu hakujatosha. Lianau amrun khafiyun, kwa sababu hili jambo limejificha. Fatahayana an yakuna aqda zawaji, basi ikalazimika kuwa fungamano la ndoa, wa huwa amrun dhahirun, nalo jambo la dhahiri, wasfa munasiban lidhalika alhukmi, ndo maelezo yanolingana na hukumu hiyo. Wala yuallalu bulughu alilmi bikamali alaqli, wala pasifanywe chanzo cha kufikia baleghe kuwa ni akili imekamilika. Zamani ilikuwa inafikiriwa kuwa mtu akishabaleghe akapata ndoto usiku, ndo ile hulm, maana yake wakati mwingine kupata ndoto kwamba usiku kaota kenda harusini kapata mwanamke mzuri, akiamka asubuhi kachora ramani tu kwenye godoro na kajipakaza uji tu kwenye kitovu na maeneo mengine, hajaoa hajafanya chochote. Lakini je, kubaleghe mtu ndo maana yake akili ishatimia? Zamani kwa inaonekana mtu akishabaleghe maana yake akili yake ishatimia. Siku hizi watu wanabaleghe na bado makili yao mabovu, mbumbumbu, hana lolote, wanawake na wanaume. Na pia inatokea kumkuta mtu bado hajabaleghe, mdogo, lakini ana akili nzuri sana. Kwa hivyo ile baleghe si lazima iambatane na kuwa mtu akili yake ni timamu. Kuna wengine wana baleghe akili zao ni mbovu, na kuna wengine hawajabaleghe na akili zao zinakuwa nzuri, na wengine inatokea baleghe na akili zimekwenda pamoja. Kwa hiyo baleghe na akili si lazima viende pamoja. Lianau amrun khafi, kwanza kubaleghe ni jambo limejificha, huwezi kuligundua kirahisi, au wazazi wenyewe wanafikiria fikiria tu.
Wanaona tayari mtoto sauti ishaanza kuwa gonda, sema mara mba, mara wengine wanafanya kokwa kwenye chuchu wanaume. Kila mmoja ana namna yake wakati wa kubaleghe. Mwingine anajikuna sana kila wakati, mkono unaupeleka sehemu nyeti, kumbe kule magugu yashaanza kuja zake. Ziko alama za kila namna. Mwingine anakuwa mkali mkali, akaanza kubaleghe kila wakati, ugomvi, sema baleghe changa huyu, inamtesa. Tumefahamiana? Wengine wanawake mara kila kitu hataki, mimi hiyo sipendi, hiyo sipendi, anachagua chagua vyakula, na zamani ilikuwa anakunguta tupeleka chochote kile. Unajua huyu sasa kishaanza kubadilika, ana mambo yake. Sasa sisi wazazi na walezi tunayajua, lakini nyie watoto wadogo, sio watu wazima mpo hapa. Hawa watoto wadogo waliopo hapa wengine hawajui. Tumefahamiana vizuri? Kwa hivyo kubaleghe ni kitu kimoja na kuwa na akili timamu ni kitu kingine. Haya, li'annahu amrun khafi, kwa sababu kubaleghe jambo limejificha. Wa innama yu'allalu bimadhinnati adh-dhahira, lakini patatolewa chanzo cha kubaleghe kwa zile dhana zake zinazoonekana za dhahiri. Hatuwezi kumwambia mtu kapige masturbation ili tuthibitishe kwamba umebaleghe au hujabaleghe. Hatuwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo tutazama yale mambo ya dhahiri yaliyojitokeza, tutakadiria huyu kisha baleghe. Unapimaje sasa baleghe ya mtu? Au wanawake wanaulizwa, tunamwambia ushaanza kuona damu, jifunge, jifanyie hivi, jifanyie hivi. Lakini tena kwenda kumwangalia inatoka haitoki kwa tochi, hatuwezi. Hakuna anayeweza kuyafanya hayo. Tumefahamiana? Kwa hiyo tutachukua yale mambo ambayo dhahiri yanaonekana, yanapimika, uzoefu unaonyesha kwamba akifikia hivi anakuwa tayari. Hatuwezi kwenda zaidi ya hapo. Wahia kasema hapa kwa mfano bulughu 15 sana, kufika miaka 15. Hii kwa nchi za Kiarabu na za Asia. Kwetu sisi ni miaka 18. Wako wanaobaleghe kweli miaka 15, lakini katika bara la Afrika aghlabu watu miaka 17, 18 wanabaleghe. Labda wanawake sawa kwa miaka 15. Wanaume miaka 15, wako wengine bado. Na ndio maana sheria zetu sisi zinakwenda zaidi kwenye miaka mingapi? 18. Sheria nyingi zinakwenda kwenye miaka mingapi? 18, kwa sababu ndio wastani wetu sisi. Kwa mwanamke sawa, hata miaka 9 anaweza. Lakini miaka 14, 15, 16 wanawake wanatangulia, wanaume wanachelewa kidogo. Lakini pia inategemea na lishe, vyakula anavyokula, afya yake. Lakini wastani ni miaka 18. Yeye kasema 15 zaidi kwa upande wangu. Au dhuhuru alamati min alamati al-ihtilam, au kuchomoza kwa alama yote miongoni mwa alama zile za kupata ndoto usiku. Kwa hivyo akisha kuanza kupata yale maji, na yale maji yana hatua zake kwenye fiqh yanaelezwa. Kuna hatua ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ile ya tatu sasa ndio yenyewe ka inzali mani, kama vile kushusha mani, wal haidhi na haidhi, yani kutokwa na shahawa au kutokwa na damu kwa upande wa mwanamke. Hivi ndio vitu dhahiri vinavyoweza kujulikana vikathibitisha kuwa huyu ameshabaleghe. Kipengele namba 3. Kwa hivyo chanzo kiwe ni kitu kinachodhibitika, Antakuna al-illatu wasfan mundabitan, chanzo kiwe ni maelezo yenye kupimika, yanadhibitika, manake yanapimika. Unaweza kuweka kipimo ili ukamjua anayeingia na anayetoka, aliyekuwemo na asiyekuwemo. Ai, kwa maana bi antakuna la hakikata muayyana, yawe na ukweli maalum muhaddada, unaowekewa mipaka. La takhtalifu ikhtilafan kabiran, hauleti tofauti kubwa biikhtilafi al-afradi wal ahwali, kwa tofauti za watu na mazingira. Inaweza kutokea tofauti ndogo, lakini si ikawa tofauti kubwa katika kila hali na kila mazingira. Iwe katika hali zote na mazingira yote, kimsingi jambo lile linafanana na linakuja vile vile vile. Ama al-ikhtilafu liyasiru, ama tofauti nyepesi, fala yu'bahu lahu, haizingatiwi. Haizingatiwi.
Haizingatiwi, haitiliwi maanani, haichukuliwi. Tofauti katika mambo inakuwepo baina ya jambo na jambo, lakini ikiwa ndogo basi inasameka, iwe ni ikhtilafu iko wazi kabisa. Lianna asasa alqiyasi, kwa sababu msingi wa hichi kiasi huwa tasawi, ni kule kuwa sawa baina alfar'i wal asli fi illati alhukmi, baina ya tawi na asili katika chanzo cha nini, cha hukumu. Pigia mstari kuanzia huwa tasawi au tia ndani mabano, huwa tasawi baina alfar'i wal asli fi illati alhukmi, ni kuwa sawa baina tawi na asili katika chanzo cha hukumu. Asili ni ile ambayo imetajiwa aya yake au hadithi yake au makubaliano ya wana wavyuoni, ile ya asili. Tawi ni ili jambo jipya ambalo halikutajiwa. Sasa lazima vifanane hivi vitu katika chanzo cha hukumu, ndio tutoe hukumu namna moja. Ndio maana unamkuta mtu anayeharamisha sigara akitumia kiasi anapata tabu kidogo, kwa sababu anafanya kiasi kwenye bangi, kwa sababu bangi ni makubaliano ya wanazuoni wote kwamba bangi ni haramu. Wao wanazuoni wote wa Kiislamu wamekubaliana hivyo. Kwa hivyo tayari hiyo ni nasi ya kwamba bangi ni haramu. Lakini kwenye sigara hawajakubaliana wote kwa sigara ni haramu. Sasa swala, sigara hii inalinganishwa na bangi au hailinganishwi na bangi? Sigara hailevi, haileti andasa kama inavyoleta nini bangi. Sasa kuna wengine wanasema hapana, sigara na bangi vitu tofauti, kwa hivyo sigara ni makruhu, si haramu. Na kuna wengine wanasema sigara na bangi kitu kimoja. Na hawa ni wale wanazuoni wengi ambao hawajajiongeza, hawaijui bangi ilivyo. Tumefahamiana? Wala hawamjui mtu anayevuta bangi anakuwa vipi na anayevuta sigara anakuwa vipi. Kwa hivyo wamelisukuma tu. Hatutetei sigara, mimi sitetei sigara, kwa sababu sigara nayo ina madhara yake ya kiafya, na madaktari wanasema sana kuhusu sigara. Mimi ninachosema katika sheria, ulinganishe mambo yanayolingana, alafu ndio utoe hukumu moja. Ikiwa hayalingani, huwezi kutoa hukumu moja. Kuku na kanga wanalingana, wanatofautiana? Tofauti zipo, lakini mambo ya msingi kati ya kuku na kanga ni yale yale au ni tofauti? Ukiondoa tu kwamba kanga kiasili ni wa porini, lakini akifugwa pamoja na kuku tangu mwanzo na mayai yale yakatotoa yakalaliwa na kuku, anakuwa domesticated, anakuwa kawaida. Kwa hivyo palipo na kuku na kanga panaweza kuwa ni kitu kinafanana, lakini ukilinganisha mengine itakuja tofauti. Mkunga wa baharini na nyoka wako tofauti sana. Kwa mtu asiyejua anaweza kufikiri wako sawa sawa, lakini wako tofauti katika maumbile yao, katika mambo yao. Nyoka ana sumu, mkunga ana sumu. Meno ya mkunga ni kama ya binadamu ya kusagia na kukata, ya nyoka yamekaa kama sindano ya kudunga, kutoboa kwa ajili ya kupenyeza sumu. Mkunga ana vitu pembeni huko kama propela za kumsaidia kusafiri kwenye maji. Nyoka kaviringa tu moja kwa moja na mambo kadha wa kadha. Kwa hivyo wako tofauti. Usifanye kiasi cha nyoka kwa mkunga. Watu wengine ukieleza nyoka na mkunga hawaoni, kwa sababu uko bara kwao wanajua nyoka tu, mkunga hawamjui. Jiongezeni kidogo, nendeni baharini mkatizame, alafu uliza mkunga ndio yupi, uoneshe huyu hapa mkunga. Na akiwa ndani ya maji usije ukampa kidole, anaondoka nacho, anakikata chote. Ukimwona utamfikiri nyoka, kama mtu hujui mambo na vitu kama hivyo. Au mjusi na kinyonga unaweza kuwafananisha, lakini ikiwa umetulia unamjua kinyonga nani na mjusi nani, ziko tofauti. Kwa hivyo kiasi ni kutazama yanayofanana na yasiyofanana. Kasa na kobe iko tofauti ya dhahiri kabisa kwa mtu mwenye kujua. Haya, kwa hiyo ndo kazi kubwa tunasema ya kiasi. Wa hadha tasawi, na huku kuwa sawa, yalzamu minhu, italazim kutokana na kuwa sawa huko, antakuna al-illatu madhbutatan, chanzo kiwa kimedhibitiwa, muhaddadatan, kina mipaka, la takhtalifu, hakitofautiani, biikhtilafi alhalati, kwa tofauti za hali au mazingira. Wa illa, vinginevyo, lam yataatta alqiyasu, hakitowezekana kiasi, liadami tasawi, kwa sababu ya kutokuwa sawa. Lam yataatta, hakitowezekana au hakitokuja kile kiasi, hakitokuja kwa sababu ya kutokufanana. Yani vitu vikiwa havifanani basi ni tofauti. Wakulima Wanatofautisha baina mtama na mpunga na baina mpunga na ngano, ziko tofauti, lazima uzijue. Hata haya maembe lazima utofautishe baina dodo, boribo, embe nyonyo ya kufyonza, embe ya pembeni, ziko tofauti, zote zinaitwa embe. Ndizi usitofautishe zote. Tumefahamiana? Kwa hivyo mchezo wa kiasi ni kutizama wapi vinafanana na wapi vinatofautiana, ili uweze kutoa hukumu kwa kila moja inapostahili. Kwa mfano nasema kalqatli, kama kuua, yuaddu wasfan, kunahesabiwa kuwa ni maelezo madhubuti yenye kupimika, fi hirmani alqatili min almirathi, katika kumnyima muuaji asirithi. La yarithu alqatilu qatilahu, maneno sahihi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu akiua mwenziwe na ilikuwa kama angekufa yule mtu yeye angeweza kurithi, basi hatomrithi. Mtu akimuua baba yake hatomrithi, na baba akimuua mwanawe hatomrithi, mtu akimuua mkewe hatomrithi, na mke akimuua mumewe hatomrithi, namna kama hiyo. Lakini iwe kamuua, sio mfano anaumwa nipeleke hospitali, akasema tusubiri asubuhi, saa hizi tutampata nani? Kufika asubuhi mwanamke yule au yule mtu kafa, umemuua. Kisheria utakuwa umemuua kwa kuchelewesha kumfikisha hospitali. Kwa hivyo lazima tupate kitu cha kisheria kinachotuthibitishia kuwa umemuua. Tumefahamiana? Kama hakijapatikana hicho, litakuwa si jambo la kunyimana mirathi. Fa yuqasu alayhi alwasiya, basi utafanywa kiasi wasia vile vile. Ikiwa mtu kaweka wasia kuwa mimi nikifa mali zangu apewe mtu fulani 30%, alafu ule mtu anasubiri hufi, kila akikaa hufi, mpaka mwisho inamjia hoja, nitakufa mie, yeye hajafa, sipati, ngoja nikamuue ili ule wasia utekelezwe na mimi nipate chochote, naye hatopewa. Ingawa sheria ilitamka mwenye kurithi akimuua anayetarajiwa kumrithi hatopata mirathi, haikusema mwenye kuhusiwa akimuua anayemuhusia hatopata wasia. Sheria ya kumtaja wa kuhusia imetaja wa kurithi, lakini tukatizama, kwani kurithi ni nini? Kurithi ni kumiliki mali ya mtu aliyekwisha kufa. Na wasia ni nini? Ni kumiliki mali ya mtu aliyekwisha kufa kwa mujibu wa kauli yake mwenyewe. Kule kwenye mirathi hakuna kauli yake, kuna kauli ya sheria. Huku kwenye wasia hakuna kauli ya sheria, kuna kauli yake. Lakini kile kiwango cha kusema anasubiri ufe ndo akipate, ile ile moja tu kwenye wasia na kwenye mirathi. Na kwa hivyo anayeua kwenye mirathi sio ana haraka apate kurithi, na anayeua kwenye wasia kwa nini? Ana haraka apate kutekelezwa wasia. Kwa hivyo wote tutawapa hukumu moja, yule wa mirathi atorithi na huyo wasia atupata wasia, kwa sababu mambo yanafanana, yanalingana. Tumefahamiana vizuri hapo? Hatari kweli kweli. Kwa hivyo hiyo nayo imetajwa. Waliyatidau fi bai'i linsani ala bai akhihi, na kufanya uadui katika biashara mtu kwenye biashara ndugu yake Muislamu, yuaddu wasfa mundhabitan, utazingatiwa kuwa ni maelezo yenye kupimika. Fayuqasu alayhi istijaru shakhsi, patakadiriwa kukodi mtu ala sijari akhihi, ya kukodi ndugu yake. Mtume sasa mkakataza kununua kitu ambacho mwenzako anakinunua, msubiri amalize. Kama atanunua ndio chake, hajanunua basi. Yani kwa mfano mtu anauza kanzu mzuri tu, umekwenda ukaona ile kanzu unaitaka ananunua mtu, ukakaa nyuma ukamwambia usimuuzie huyo, nitanunua mie, achana naye. Hilo ni kosa. Madhali ni Muislamu, mwache kwanza wakubaliane, akinunua basi, akishindwa ndo uende wewe. Imefahamika? Na muuzaji vile vile, kuna maduka mawili hapo, kakuona unakwenda kununua, yeye anatoka anakuja kwambia usinunue huko, njoo nunua kwangu, takuzia bei nzuri. Anavunja biashara mwenzake kwa ajili ya biashara yake, pia kakatazwa kwa nafsi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi.
Na posa hivyo hivyo, nimepeleka mimi posa mahala marikwama anasogea anakwenda, lina mapengo lile, tizameni madevu yake yale, lishachoka, halijapona vizuri, nipeni mie mzigo huo. Ananivunjia mie posa yangu, apewe yeye, haitakiwi. Madhali nimepeleka mimi nisubiriwe, nakubaliwa au nakataliwa. Nikikubaliwa marikwama bye bye, arijojo. Nimekataliwa, peleka mshipi wako utavuna. Tumefahamiana? Sasa haitakiwi kuingia kwenye mambo kama haya. Hizi zinadondoza hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zimo tumezisoma kwenye Bulughul Marami na vitabu vingine, na huyu vile kazitaja mwanzo kwenye kitabu hichi. Sasa kuna mengine Mtume hakuyataja. Je, mtu anakwenda kukodi, sio kununua. Anakwenda kukodi shamba. Unakwenda kwambia usimkodishe huyo, nikodishe mimi. Anakwenda kukodi nyumba, unakwenda kwambia usimkodishe huyo, nikodishe mimi. Anachukua bodaboda tu, unaambia achana naye, achana naye, mimi nitakupa pesa nzuri. Hajatajwa haya, lakini ukiyalinganisha na yale yaliyotajwa itakuwa madhara yake ni yale yale mamoja, kwamba unaingilia biashara ya mtu mwingine. Iache mpaka imalizike, alafu tazame umalizana vipi. Na hata sisi mashehe, nasikia mnataka kumpeleka shekhe fulani kufundisha kuja, mwacheni yule, hana maana, nichukueni mimi. Nayo vile vile itaingia kuwa ni makosa, kwa sababu ni kufitinisha. Umenifahamu? Kumkosesha mtu nafasi anayostahili, ajira ya kazi. Nasikia unataka kumwajiri mtu fulani hapa, achana naye, hana maana, mimi nitakuletea mtu safi kabisa. Hiyo pia haitakiwi. Na tele mambo haya tunayo katika jamii. Haya ndio hayo maulidi mengine yanaingizwa. Fayuqasu alaihi, basi italinganishwa istijaru shakhsi, kukodi mtu, ala sijari akhihi, juu ya kodi ya mwenzake. Akenda asikubaliwe kwenye kodi, aingie. Waliskaru, na kulevya, wasfu muhaddadun, ni maelezo yana mpaka, fi tahrimi alkhamri, katika kuharamisha mvinyo. Fayuqasu alaihi kullu muskirin, basi patapimwa kila kinacholewesha. Tushatolea mifano chungu nzima. Wala yuathiru, wala haitoathiri tofautu la shriba, tofauti za vinywaji, fi shiddati wa dhafi, katika ukali na wepesi. Kweli vingine vikali zaidi, vingine vyepesi zaidi, lakini kinachofikiwa mwishoni ni kile kile kimoja. Tumefahamiana? Ukimtukana mtu umemuudhi, ukimtemea mate umemuudhi, ukimpiga kofi umemuudhi. Lakini bila shaka maudhi ya matusi ni tofauti maudhi ya kumpiga au maudhi ya kumtemea nini mate. Na kila mtu na nafsi yake. Kuna mwingine anasema bora ungenipiga kofi kuliko kunitukania mama yangu. Kuna mwingine anasema mathali kishakufa mama yangu, hata ukimtukana haisaidii kitu, usinipige kofi. Kila mtu na uzito wake anavyolichukua lile jambo. Kuna mwingine anaona kutemewa mate bora kuliko kupigwa kofi. Mwingine anasema mate ni dharau na uchafu, piga kofi lakini usiteme mate. Lakini yanatofautiana katika uzito, lakini bado yote yatabaki kuwa ni makosa. Lianna al-ikhtilafa bainahuma yasirun bainaha, lakini tofauti baina yake ni nyepesi. Kwa hivyo haiwezi kuondoa kuwa si hukumu. Hukumu itakuwepo, itakwenda kwa uzito wa jambo lenyewe. Wala yasiu ta'lilu bila usafi ghairi mundabita, na haifai kutolea sababu kwa maelezo yasiyopimika, au almutariba, au yenye kugongana, alati takhtalifu, yanayotofautiana, ikhtilafan bayinan, kwa tofauti ya wazi wazi, biikhtilafi dhurufi, kwa tofauti ya mazingira, wala ahwali na hali, wala furadi na watu. Kama vile kuna mtu akila ubwabwa analewa, na mwingine akiula mwingi analewa, akiula kikulewa kule kwa kulegea. Kuna watu wakipiga wali mwingi tena usingizi hawezi chochote. Kuna mwingine kama hao akina makelele, watu wa dhikri, sinia watu wanne anaipiga peke yake na ananyanyuka bila tatizo lolote. Sasa hatuwezi kutoa hukumu za namna moja kwa watu wanaotofautiana, kila mmoja na namna yake. Zikitokea tofauti namna hiyo hatuwezi kwenda. Anasema mfano, kalmashaqati la tasluhu illatan, kama mashaka au shida haziwezi kuwa chanzo liibahati alfitri, kuhalalisha kula mchana fi Ramadhana lilmusafiri walmaridhi, kwa msafiri na mgonjwa, kwa sababu kila mmoja na ile namna yake ya kuweza kuvumilia. Kama watu waliopita kwenye mafunzo ya kijeshi, njaa ya masaa 24 kwake si kero, yaani kutwa kucha yeye kakaa na njaa wala wasiwasi hana. Anaweza kutembea masaa 10 anatembea kwa mguu. Sasa kuna watu humu masaa 8 tu 6 njaa inamletea tabu, hawezi. Mimi nilishakaa siku 3 bila kula wala kunywa, masaa 72, masaa 72 continuously bila kula wala kunywa, na nasema natembea na kila kitu. Nani sasa hivi sijui kama mwili unaniruhusu, wakati kwa mwili wangu mwembamba, masaa 72, nasema kwa uzoefu, 72 hours, siku 3 sijala sijanywa chochote, mate yangu alishaanza kunkauka, lakini mzima. Sasa kuna watu kumwambia masaa 8 masaa 6 tukae na njaa hawezi. Kwa hivyo hii inatofautiana na watu katika kuweza kubeba nini mashaka. Ndio maana somu ikaja kwa wastani tu ili watu wote waweze kufunga. Tungepigwa somu za namna hiyo tungeziweza sasa, za daku mpaka daku, ukila saa 10 za usiku mpaka 10 usiku siku ya pili. Mie hiyo kwangu ni kitu chepesi mpaka leo nakiweza. Maana ya masaa 72 nimepiga, hayo si masaa 24 tu. Daku mpaka daku ni 24 hours hizo. Saa 10 usiku napiga msosi wa kweli wa nguvu. Kama ni ugali akiambua paka haruke haruki mlima ule. Alafu basi nabaki tena mpaka 10 usiku nishapiga na zaidi ya hapo. Lakini sasa hizi ndo tofauti za watu katika uwezo wa kuvumilia mambo. Tumevamiana. Kwa hivyo katika msafiri na mgonjwa hatutumii swala la mashaka. Mtu akiwa safarini akiona tu safari imemkalia vibaya na safari ya halali, anaruhusiwa kula Ramadhani mchana. Mtu akiwa anaumwa akaona tu maradhi yake yanamletea tabu, lazima ale dawa kwa wakati, lazima hivi, ataruhusiwa. Na kuna watu ndio hivyo wanatembea na homa kama sisi watu wa pwani, homa hazitubwagi sana. Malaria hizi tumekuwa nazo tangu wadogo sisi. Mtu anaweza kuwa na malaria anakwenda chuoni, anakwenda skuli, ana homa. Lakini kuna maeneo bara ya juu huko na sehemu nyingine za Afrika hii ya Mashariki, akipatwa na homa kidogo tu mpaka meno anacheza. Kimalaria kidogo tu mpaka meno yenyewe yanapiga disco. Haiwezi ile homa. Na kuna wengine wanaimudu. Bahari hii kuna watu kama hao tunaita watumbatu wako jani, upepo na maji na nini, na kavua shati tena kafunga kile kisaruni chake, si kikoi chake hapa kakikaza, anachezea maji kama ana kiluzuri huko Munga Pwani Bumbwini. Wewe ukisogea tu pale baridi, unatafuta hiki unatafuta hata wasiwasi hana. Saa 8 za usiku bahari inampiga. Lakini si kila mtu na mashaka hayo, wengine hawayawezi. Kwa hivyo hayawezi kuwa kipimo juu ya taamul mashaka. Tutaangalia tu hali ya safari na hali ya mgonjwa. Litirabihima, kwa sababu yanagongana, hayana kipimo kimoja. Bali waalalu bilwasfi, bali pataliwa chanzo juu ya maelezo almundhabiti yanayopimika, wa huwa safaru, nayo ni safari. Masafa yakishakutimia safari, haki ya kufunga, haki ya kula, haki ya kupunguza sala tayari unayo. Suala umepata mashaka, hujapata mashaka, hayo sio ya msingi. Rais anakwenda na ndege yake hapa na South Africa, na ndani ya ndege mle mna jiko, mna kila kitu, mpaka mna dawa za kumtibu, mna sehemu ya kupumzika. Ana mashaka gani huyu? Nenda wewe sasa kasafiri kwa magari na matreni uone mashaka ya kufika Afrika Kusini. Kwa hivyo ala kula hali, sisi tunachosema mathalan ni safari, atakuwa na haki ya kufunga au ya kula, iwe na mashaka isiwe na sababu mashaka ni jambo ambalo linategemeana na hali inomkuta mtu. Na maradhi ndio hivyo, madhali anaumwa, anajiweza hajiwezi, atakuwa nayo ile haki ya kufunga na haki ya kutoku kufunga, atajiamulia yeye Mwenyewe madhali anayo maradhi ambayo daktari kamwambia kwa maradhi haya unaruhusika kula. Maana katika maradhi lazima qualified doctor aseme, kwa sababu kuna mtu mwingine maradhi yake hatakiwi ale, kama mtu mwenye cholesterol au mwenye nini, mwenye mafuta mengi tuseme mwilini, yeye kila kikaa na njaa ndio bora kwake. Sasa huyu mgonjwa lakini atakiwa akae na njaa zaidi. Halafu kuna mtu ni mgonjwa na vidonda vya tumbo, yatakiwa ale kila masaa 6 awe kala chochote. Kwa hivyo daktari ndo anayetoa mwongozo kwamba kwa maradhi haya unaweza kufunga au huwezi kufunga. Kipengele cha 4, antakuna alillatu mutaadiyatan, kile chanzo kiwe kinavuka, walaysat wasfan qasiran, wala kisiwe maelezo yaliyojifunga ala al-asli, kwenye shina tu, yawe yanavuka, yanaweza kuhamia kwengine. Chukua mfano mzuri, rangi. Ukuta ukipigwa rangi kama ni mbichi, mtu yoyote hataki kuegemea wala kuushika, kwa sababu ile rangi inafanyaje? Inahama kutoka ukutani, itaingia kwenye nguo yako, mwili wako. Lakini ikishakauka unaegemea, unashika hapa na chochote. Kwa hivyo haya maelezo yanayotolewa katika sheria na chanzo chake kiwe kinakubali kuvuka kutoka kwenye ile sheria ya asili kwenda kwenye jambo jingine jipya, isiwe yameganda pale pale pale. Yako ambayo yameganda pale pale hayavuki. Atayatolea mifano ni aina gani ambayo hayavuki. Kwa hivyo antakuna alillatu mutaadiyatan, kiwe chanzo kinavuka, walaysat wasfan qasiran, wala sio maelezo yaliyoganda ala asli, kwenye asili, au yaliyofupika yaliyofungika kwenye asili. Ai, kwa maana antakuna wasfan yumkinu tahaququ, yawe ni maelezo ambayo yanaweza kufanikiwa fi iddati halatin, katika hali mbalimbali, wayujadu fi ghairi al-asli, na inaweza kupatikana katika lile jambo lisilokuwa la msingi. Idh law kanat al-illatu qasiratan, kwani ikiwa chanzo hicho kimejifunga ala al-asli, juu ya ule msingi tu, lam yasih al-qiyasu, haitofaa kufanya nini? Qiyas. Lianna qusura al-illati, kwa sababu ufupi wa chanzo, yamna tahaquqaha, kunazuia kufanikiwa kwake, fil far'i, katika tawi. Wa mabna al-qiyasi, wa mabna hapa sio mabniyu, mabna nuni na fata na hiyo mbele ni alifu sio ye. Wa mabna alqiyasi, na jengo la qiyasi, wa musharakatu alfar'i lilasli, ni kule kushirikiana tawi na lile shina, fi illati alhukmi, katika chanzo cha hukumu, tumeshasema huko nyuma. Fa idha lam tatahaqqaq, ikiwa hujafanikiwa hadhihi almusharakatu, ushirikiano huu, lam yasih alqiyasu, haitofaa kufanya nini? Qiyasi. Wacha tuone mifano atakayotoa pale ambapo ushirikiano hauwezi kupatikana, ili tuone namna gani kiasi kinavyokataliwa katika eneo hilo. Tushuke na ibara hii ili tuweze kufahamu kwa njia ya mifano. Fala yasihu, basi haifai taalilu, kutolea sababu tahrimi alkhamri, kuiharamisha pombe, bi annaha asiru alinabi almutakhammir, kwa kuwa labda ni juisi ya zabibu iliyochacha, juisi ya zabibu iliyochacha. Hii ni aina moja tu ya pombe duniani ambayo ina jina kwa Kiingereza inaitwa wine, ambao ndio Waarabu wakati ule enzi Qur'ani inateremka walikuwa wanaiona kuwa ndio pombe ya kitajiri, thamani sana, zabibu. Zabibu. Na hapa Tanzania eneo kubwa linalotengeneza pombe ya aina hii ni Dodoma. Dodoma wine inatengenezwa kwa zabibu. Wanazo mbili, kuna moja ina alcohol na kuna moja haina alcohol. Moja ina kilevi, moja haina kilevi. Na mara nyingi inatumika katika mambo ya champagne, kama vile watu wakishindana mashindano ya magari yale, alafu ile anayeshinda linaletwa lile chupa linatikiswa, alafu linafunuliwa linaruka povu juu. Ile nayo ni champagne, ile aghlabu haileweshi. Alafu wanatiliana wanakunywa, ni aina ya zabibu. Lakini ziko ambazo zinalewesha na ziko ambazo hazileweshi. Mimi nilishangaa sana wakati tuko Saudi Arabia, nilikuta pombe zisizolewesha nyingi madukani. Kauliza kwa nini? Wakasema ndo tunawafidia watu wasifikirie kunywa zile za kulewesha, wafikirie hizi ambazo hazileweshi. Sasa ndo sera yao, hatufahamu kwa nini. Tukazipiga sisi wengine. Ni zabibu, kila kitu ukitia kwenye glasi inakuja vile inakaa unakunywa, lakini hamna kitu.
Upate chochote, rasta inakuwa haimsaidii. Kwa hivyo hakuna sababu ya kusema kwamba ni lazima iwe ni juisi ya zabibu iliyochacha. Ndio waini. Waini asili yake ni juisi ya zabibu iliyochacha, ni zabibu ile, lakini halafu tena kuna kitu mundani kinajitokeza. Lianna hadhihi illa, kwa sababu chanzo hichi la tujadu fi ghairi alkhamri, hakipatikani katika pombe nyingine. Lazima utazame kinacholewesha, vinginevyo utasema juisi zote za zabibu hazifai. Wayasiu biliskari, na itasi kufanya kiasi kwa kulewesha, liwujudi fil khamri wa ghairiha, kwa sababu itapatikana kwenye pombe na kitu kingine chochote kinaweza kulewesha. Kama nilivyokuambia, sasa hivi unaweza kutengenezewa keki na ukala ukalewa. Unaweza kusokotewa ugali mzee, ukapiga ugali afu ukaonekana maruerue. Kwa hivyo sisi tunachozungumza sio kitu gani kimetumika, linalotokana na kile kitu linakuwa ni jambo gani, ndio linapoingia kwenye uharamu. Wala sio aidhan, na haifai vile vile inda alhanafia, kwa watu mahanafi, taalilu hurmati riba, kutolea sababu ya uharamu wa riba fi dhahabi wal fidda, katika dola na shilingi, bianna thamanu lashyai, kwamba hivi ndio thamani za vitu. Lana illatun qasira, kwa sababu ni illa fupi, la tujadu fi ghairiha, haipatikani kwenye mambo mengine. Riba inaweza kufanya kazi kwenye pesa na visivyokuwa pesa vile vile vile. Ndio maana kwa dhehebu la Abu Hanifa ukitoa papai moja ukapewa mapapai mawili, anasema si riba. Tango moja kwa matango mawili si riba. Kuku mmoja kwa kuku wawili si riba. Jamhuri wanamwambia hapana, nayo ni riba kwa sababu imezidiana. Lakini yeye kaja na hoja hiyo, na sasa hivi inafanya kazi kwa upande mmoja, kwa sababu kuku wa kienyeji kwa hawa kuku wa kizungu, ukitoa jogoo moja upewe wangapi? Kwani sasa hivi kuku huyu wa kienyeji kwa bei ya chini unaweza kumpata shilingi ngapi? 20, 30 au 20? 20 kule shamba. Haya, hii madubana ya kizungu haya mazagazaga kanenepa sana 10,000. Kwa hivyo mmoja kwa watatu au mmoja kwa wawili. Pedu hawa kuku unaona hawa wana bei duni ndogo ukilinganisha na kuku wa kienyeji. Na tunakuja samaki sasa hivi wako pedu tayari duniani. Tutaletewa misamaki pedu hapa. Sasa kibua chako kimoja kwa vibua vingapi vya pedu? Acha yote hayo. Yai la kienyeji moja kwa mayai haya kizungu mangapi? Kwa ila yai la kienyeji linauzwa shilingi ngapi sasa bichi? Likisha kuchemshwa litakuwa shilingi ngapi? 1000 peke yake, 2000. Ndo mawili kwa yai moja la kienyeji kwa mawili ya kizungu. Kwa hiyo tunafika huko. Unaona kama ni kitu kimoja kwa muonekano, lakini si kitu kimoja. Yai la kienyeji ukitaka kujua we, ukishakula subiri utakapotoka upepo, utajua kama hili ndio yai. Lakini yale ya kizungu utakula mawili, unatoka upepo hata hujui kama pana kitu kimepita. Off, kama unapuliza tu, hamna kitu. Ile ya kienyeji ukitoa hapo hata nzi wanatafuta vichochoro. Sasa unafikiri ni kitu kimoja hicho? Ni vitu tofauti kabisa. Haya, tusogee mbele. Wala yasiu talilu, wala ifai kutolea sababu bilahkami, kwa hukumu alati ya min khasais rasuli, katika mambo maalum ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katazawujihi, kama kuoa kwake bi akthara min 40 sa'id, kwa zaidi ya wake wanne. Hiyo ni mahsusi kwa mtume. Kwa hivyo usilinganishe kwa kuwa mtume alikuwa kiongozi na si kiongozi wa kidini tumruhusu awe wake 9 au 11. Yale ni mambo mahsusi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja mtu mmoja wa dini ya upande wa pili alileta ufedhuli mahala fulani, akisema ni Waislamu mnajifanya dini yenu kwa kila mtu iko sawa sawa, mbona mtume wenu kwa wao wake zaidi ya wanne na masahaba zake akawakataza? Sasa watu wa Biblia ile mpe mpe humo ndo wanakuwa wanaingia gizani. Wakaja wakanitafuta mimi, niko kwenye darasa hupo karibu na hilo eneo. Sheikh Msaba, njoo tusaidie bwana, huyu anatuvuruga. Nikamuuliza, kwani wewe unadhani Hawa mitume aliotuma Mwenyezi Mungu duniani hawana sheria zao maalum tofauti na sisi. Akasema sawa sawa tu. Mkambe nyewe mnaamini Nabii Isa kuwa ni mwana wa Mungu. Kaoa wapi? Je, ni sheria mwanamume wa dini yenu asioe? Lile linamhusu yeye peke yake. Kaambia vizuri. Basi na hili huko linamhusu yeye peke yake. Tumefahamiana? Ziko khasaisi kwa mitume zinawahusu wao tu, haziwezi kuwahusu wengine kutokana na mazingira waliotumwa nayo wote. Tumefahamiana? Kwa hivyo hili ni katika khasaisi za mtume sasa. Wa tahrimi zaujati ala ghairi min ba'di, na kuharamisha wake zake baada ya kufa kwake. Baada ya kufa mtume hakuruhusiwa sahaba yote kwenda kumuoa aliyekuwa mke wa nani? Wa mtume. Na hili nalo lina uzito wake, hamlijui. Mwanamke anaweza kuja kupata mzigo huku akaanza kutoa sifa, we bora, we bora. Nani bora zaidi ya mtume sallallahu alaihi wasallam? Nyie namna gani bwana? Alafu mwanamke aanze kumsifu mume mwingine, we bora, we bora. Ebo yule mtume wetu bwana. Lakini acha hilo, anaweza kuwa mtume kumbe ana nguvu kubwa sana. Yule akapiga akapiga, akaambiwa vipi, mbona huna mchezo we? Akadharaulika pia, likawa tatizo. Yale yamekwisha, afe nayo. Tumeelewana vizuri hapo? Ukiingia ndani humo pana watoto wadogo hapa, itakuwa tabu na kamera hizi. Natokea hapo kuna watu wananichukia, wananiita Shekhe Matusi. Kwa hivyo tupunguze kidogo. Fa innahu la yasihu alqiyasu alaiha, basi haifai kufanyia kiasi mambo yote haya. Tumefika hapo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.